Mimi naitwa Alinani Hale Mkoma, ni mdau wa michezo, vilevile ni shabiki wa timu ya taifa, Taifa Stars na timu nyingine ambazo zinawakilisha nchi yetu. Kwenye swala la gemu ya kesho inayohusu DRC na Taifa Stars, yes, si tupo ugenini. Tupo ugenini na hiyo mechi ni muhimu sana kwetu, sababu hata pointi moja kwetu tukipata ina faida katika kufuzu AFCON 2025 Morocco. Kikubwa ambacho ningependa kuongelea, sitaki kuingia sana kwenye masuala ya kiufundi, bali ningetaka timu ya taifa, yani wachezaji kwa ujumla wanaocheza timu ya taifa, hata kama huu ujumbe ungewafikia, wakumbuke kwamba nyuma tupo sisi na wao wanatuwakilisha wao. Wao ni kundi dogo sana kuliko sisi, lakini wao wamepewa dhamana kubwa ambayo inatuwakilisha sisi. Kwa hiyo waangalie zaidi faida ambao wao wanaipata, wasiishie tu kwamba kucheza ili walipwe posho nini na nini, lakini wakumbuke kwamba sisi tupo nyuma yao. Wakifungwa ni maumivu gani ambao sisi tunafanyaje tunayapata. DRC wana wachezaji wazoefu ambao wengi wanacheza ugaibuni nje, soka la kulipwa huko nje, lakini na sisi Tanzania kwa miaka hii michache ndio tunaye kama huyu legend tayari amerudi, Bwana Samatta kwenye kikosi, nadhani timu hii ameitwa, ni mkongwe, Wakongomani kule wanamfahamu sababu amecheza pale TP Mazembe kwa mafanikio makubwa. Nadhani mara ya mwisho yupo pale TP Mazembe na ndiye aliyekuja kuchukua ufungaji bora wa Afrika akitokea klabu ya TP Mazembe pale pale DRC. Kwa hiyo nadhani kuna chachu na ni nguvu ambao nadhani kule Wakongomani wataiweka zaidi kumdhibiti nani Samatta. Ila sana mimi nadhani kocha wa timu ya taifa Hemedi Morocco pamoja na msaidizi wake nani huyu mzee wa boli litembee, yes, Juma Mgunda, nawaomba yani wasije, sawa ni makocha, ila wasirudie mchezo kama waliofanya mechi ile iliyopita ambayo tulicheza na Ethiopia ya kuweka upande mmoja mabeki wawili alafu tupo nyumbani. Kitu kile of course mimi kiliniumiza, sababu ile game ilikuwa kwamba vyovyote vile tunataka ushindi, ila ile kudraw kwangu mimi ilini drop sana. Sasa tumeenda DRC kule, sisi hatuna cha kupoteza zaidi ni kutafuta matokeo, iwe ni draw au iwe ni, yani pointi moja au pointi tatu. Ndio kikubwa ambacho mimi nadhani wachezaji wa timu ya taifa waliangalia hilo, draw au kushinda. Masuala ya sare ya kufungwa ndiyo ni matokeo, maana matokeo ni matatu: kufungwa, kudraw au kushinda. Ila kufungwa kwetu itatuangusha sana, sababu wale DRC wakija kwetu hiyo tarehe nadhani ni baada ya wiki moja. Yes, ni baada ya wiki moja. Kule kama tukipigwa, sidhani kama hapa tena tutakuja kushinda. Ni heri kule tukadraw vyovyote vile, naamini hapa tunaweza tukafanyaje tukashinda, au kule tukishinda na hapa hapa vyovyote vile, hata tukidraw tukishinda, bado faida inabaki kuwa kwetu.
Mimi naitwa Saidi Boniface Mlenga. Kwa kuhusu timu yetu, timu yetu iko sawa. Nachotaka kusema mwenzangu kisa vyotangulia, sisi tunataka tu tupate ushindi. Kocha anatakiwa ajirekebishe, kama ni wachezaji atafute wale ambao waliobobea, ambao kwenye mchezo wao wako sawa. Kwa hiyo kwa maoni yangu sina mengi zaidi ya hayo. Unajua makocha ambao wa Afrika, kocha anaweza kuona wachezaji wanaenda vizuri, lakini kwa baadaye akawabadilisha. Wakati mchezo kuenda vizuri, inatakiwa wale ambao wameanza tu nani ya kwanza waendelee kwanza wale. So unaangalia mchezo kuna kwenda vizuri, afu unambadilisha tena, inakuwa ni kinyume. Kwa hiyo mwache kwanza, pambane, ukiona pale umekosea ndio baadaye umbadilishe. Sio hapo hapo muda ati huyu mtu mweke nje, unakuwa umefanya makosa.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Sancho. Mimi katika swala hili la mpira, mechi ya kesho dhidi ya Kongo na sisi wa Tanzania, kikubwa nategemea ushindi, kwa sababu ukweli ni kwamba Wakongomani wengi wanacheza nje, sisi wa kwetu tunacheza ndani, lakini kiubora wa soka sawa, kwa sasa tulipofikia sisi ligi yetu imekuwa ni bora, umeona, na ndio maana hata tunapata wachezaji wengine kutoka Kongo wanakuja hapa. Kwa wale tunaoshiriki nao katika hii michezo hapa ndani, wale wa kule nje hawatutishi, kwa sababu mimi naamini kwamba wanaotoka kuja kucheza hapa Kongo, kuja kucheza kwao nyumbani kwao kama timu ya taifa, sio kwamba wanakuwa ni wabora sana. Unaona? Kwa vijana wetu Kwa jinsi wanavyoweza kushiriki katika mechi za kimataifa, hawawezi wakahofia wachezaji wa kimataifa kutoka Kongo. Kwa kesho mimi na imani kama jinsi tulivyoweza kuwatandika wa Zambia nyumbani kwao, basi hata kesho tunawapiga wa Kongo nyumbani kwao pamoja na unani wao. Tuangalie mechi iliyopita ambayo tulicheza na Kongo, tulitoka sare. Sasa kama ni sare leo tunaenda kuwachapia nyumbani kwao, inawezekana kwetu sisi wa Tanzania. Lakini kikubwa ambacho napenda kuomba ndugu zangu wa Tanzania pamoja na wachezaji wenyewe ni kwamba wamepewa dhamana, wanapaswa kujitoa kwa ajili ya kupigania haki nchi yao. Na si hivyo tu, hata kuiuza nchi, kwa sababu michezo kama hii inaipeleka Tanzania katika hali ya juu kisoka. Sawa? Leo hii tunategemea kwenda Morocco, tukashiriki Morocco. Michezo inayofuata inafanyika hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo inakuwa ni fursa kwao kuanza kuinyanyua nchi na vile vile na wao kujiweka katika mazingira mazuri kwa ajili ya michuano ya 2027 hapa nyumbani kwetu. Kwa upande wangu mimi naamini kwamba kesho tunashinda, na waomba tu wa Tanzania wenzangu tuisupport nchi yetu hata kwa dua mbili tatu sio mbaya. Ndio hivyo mheshimiwa. Kila game inakwenda na game plan ya kwake. Pengine kocha aliona ile game plan iko vile, lakini matokeo yako unapokuwa na game plan ya kwako na mwenzako naye anakuwa na game plan ya kwake. Kwa hiyo zinapokuja kushindana. Ila cha msingi ni kwamba unaweza ukaenda na game plan ya kwako, ila tu awe mwepesi wa kubadilisha katika game. Ukiona kwamba hii ndio uko kwenda nayo ime bounce, basi unatengeneza nyingine haraka, sio kwamba ichukue muda mrefu. Kwa hiyo ni mfumo kama huo tu. Kocha yuko vizuri na vijana wana hali ya kutosha kabisa.